Okay. Leo tunaletea historia ya mwigizaji maarufu Wema Sepetu. Ni story ambayo inamuelezea Wema Sepetu maisha yake alivyokuwa mpaka sasa hivi akawa maarufu, na kila mtu ukimwambia Wema Sepetu nahisi aweza kukwambia simjui, kila mtu anamjua. Wema Sepetu bwana amezaliwa Septemba 28, 1990, amezaliwa Dar es Salaam. Elimu yake ana shahada ya kwanza ambayo ameipatia Malaysia kwenye chuo kimoja kinaitwa Top Queen University. Wema Sepetu bwana anamiliki kampuni inaitwa MSF. Umeona? 2005 Wema Sepetu alicheza movie moja ya Kanumba ambayo ilikuwa inaitwa Happy Valentine chini ya kampuni yake Kanumba ambayo ilikuwa inaitwa The Glitter. Wema Sepetu bwana ana rafiki yake damu damu, yani hawajawahi kugombana wala kukwaruzana, ambaye anaitwa Madam Kadinda. Wema Sepetu 2005 ndo alikuwa Miss Tanzania 2006 hiyo. 2007 alikuwa presenter wa Miss World pale Poland, nje ya nchi. Wema Sepetu ameshangaza watu wengi muda nahisi kama mwaka uliopita, baada ya kuwa na umbo la samaki na kubadilisha akawa na umbo la kawaida la Miss Tanzania. Wema Sepetu anaongoza kwa kuwa na mataji au tuseme zawadi zile shahada za kupewa. Kwa mfano kama miaka miwili mfululizo Azam Media wamemzawadia, wamemtunukia tuzo ya kuwa mwigizaji bora anayependwa na watazamaji. Amekuwa mwigizaji bora wa kike Tanzania nzima. Wema Sepetu bwana amekuwa ambassador wa vitu vingi, kwa ambassador wa kampuni ya DSTV, Azam na Wema App. Anamiliki kampuni ambayo inaitwa Wema, ambayo anakuwa anawakaribisha watu maarufu, wasanii, waigizaji na kuwahoji, kuwafanyia interview. Wema Sepetu anamiliki biashara ndogo ndogo, ana duka na ana sehemu za vinywaji na ana kampuni moja inaitwa The Kiss by Me ambayo ni inazalisha lipstick.